الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في الجمعتين الماضيتين تحدثنا عن موضوع يتعلق بالزكاة، وتحدثنا عن ثلاثة أشياء. قلنا النقطة الأولى تحدثنا عن وجوب الزكاة، وأما الجمعة الماضية تحدثنا عن تصريف الزكاة ومقدارها، واليوم بإذن الله تعالى سنعيش مع هذا الموضوع الذي يقول عقوبة مانع الزكاة. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa mbili iliyopita tulizungumzia maudhu ambaye inafungamana na zaka. Ijumaa ya kwanza tulizungumza ya kwamba zaka ni wajib kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ijumaa ya pili ambaye ni ya juzi tukazungumzia ya kwamba namna ya kutolewa zaka na kina nani wanapewa na vitu gani zinatolewa. Leo insha Allahu taala, vile tulivyoahidi, tutazungumzia maudhui ya mwisho katika zaka ambaye ni uquba ama ni adhabu ambao watapata wale watu ambao kwamba wanakataa kutoa zaka ama wale watu ambao kwamba hawatoi zaka. Ikhwatal iman, sisi ni ahlul iman, ni watu wa imani, ni watu ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda kwao, si kwa kulazimishwa. Na vile vile tunafanya ibada kwa kutaka, wala si kwa kulazimishwa, na tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vile vile kwa kutaka, ili tupate ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui hii siitoi wala sitoi mawaidha kama hii kwa kutisha, bali kwa adhikra, kwa kukumbusha. Ikhwata al-iman, zaka ni mali ambayo yanatolewa. Mali kama hiyo ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu ambaye tunamiliki katika mikono yetu, katika benki zetu na katika vitu ambazo kwamba tunamiliki, yote ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni ya haya ni mali. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, peeni watu katika ile mali ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatieni. Allah anasema subhanahu wa ta'ala. Idhan mali kama hii tunatoa wakati moyo yetu imeridhia, na tunasaidiana na watu ambao kwamba wanahitaji ambao tumehitaja. Lakini atakayekataa au atakayekuwa mchoyo aone kwamba mali yake Allah ameifanya mingi, Akawa ameingiwa na tamaa ya dunia, akawa yeye amefunga mkono wake, ikhwatal iman, atapata iqab na adhab katika dunia kabla kufika akhira, na vile vile akifika akhira vile vile atakuwa na adhabu. Tuone adhabu ya mani'u zaka, adhabu ya yule ambaye kwamba anakataza zaka. Nitaanza na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum yuqalu lahu hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wanaweka dhahabu na fidda, wale ambao wanakusanya na kuweka dhahabu na fidda na wala hawatoi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ewe Nabii Muhammad, bashiria watu kama wale adhabu iliyokali, adhabu iumizayo, na ubashirie adhabu kama hiyo katika siku ambao itawakishwa yale pesa na yale fedha. Basi ikisemekana dhahabu na fidda, hiyo ndo aghlabia ya pesa ambao ilikuwa ikitumika wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi wakati wa leo pesa yote ambaye kwamba inatumika duniani unaingia ndani, kama ni dola, kama ni pesa ya karatasi, kama ni mashilingi, kama ni pesa gani na gani, kila serikali ina pesa yake, inaita na jina yake. Basi pesa ya dunia yote, pesa ya dunia yote inaingia ndani. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema itawakishwa yale fedha ambao wamekusanya, yale fedha ambayo kwamba wameweka ndani ya mabenki, yale fedha ambayo kwamba wamekataa kuitoa zitawekwa pamoja. Allah anasema zitawakishwa wapi? Fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Ile pesa inakuwa inadondoka, ile pesa inakuwa mafuta, ile pesa inakuwa moto. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatukwa biha jibahuhum, pesa kama ile Allah subhanahu wa ta'ala anachoma nayo baja yao. Allah subhanahu wa ta'ala anachoma na ile pesa, ikhwatal iman, jibahuhum, upande yao ya uso, wa junubuhum, upande yao ya kibavu, bavu yao inachomwa na ile pesa, wa dhuhuruhum, vile vile mgongo yao, ikhwatal iman. Kisha wanaambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, hii ndiyo pesa ambaye mulijikusanyia duniani, hii ndiyo pesa mulikataa kusaidia na mayatima, hii ndiyo pesa mulikataa kusaidia na wajane, hii ndiyo pesa ambaye mulikataa kusaidia na maskini, hii ndiyo pesa mulikuwa mukikataa kusaidia na fuqara, hii ndiyo pesa ambaye kwamba mulikuwa mulikataa kutumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa hadha, hii pesa ndiyo ma kanaztum, yale ambayo kwamba mulikukusanyia, mulijikusanyia duniani, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, mulisahau wenzenu. Fadhuku, onjeni, onjeni hii adhabu, onjeni hii adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kitu nyingine. Ma kuntum taknizun, kwa yale ambayo kwamba mulikusanya, kwa yale ambaye kwamba muliiweka, kwa yale ambaye kwamba mulijiwekea. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, basi onjeni adhabu yake. Sura ya 9 aya 34 hadi 35. Ikhwata al-iman, hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasidikisha aya kama hii ambayo inasimuliwa na Bukhari Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man atahu Allahu malan, atakayepewa na Allah subhanahu wa ta'ala mali katika dunia, iwe ni mali kiasi gani, lakini mali ya kwanza ambao Allah jalla wa ala anawapea watu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iwe ni mali aina gani, kama ni pesa, kama ni dhahabu, kama ni fidda, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, kama ni mbuzi, kama ni farasi, kama ni magari, zote zinaingia, vipandio yote pia zinaingia ndani. Atakayepewa na Allah subhanahu wa ta'ala pesa, falam yudi zakata, wala pesa ambaye alipewa hajatoa zaka ndani yake, naam, hajatoa ndani yake haki yake, muthila lah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha ile mali, atabadilisha mali yake. Muthila lahu malu, mali yake itabadilishwa iwe nini? Yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Katika dunia anapata adhab, anachomeka. Adhabu ya dunia ni pesa yake kupotea kila wakati. Adhabu ya dunia ni kupata hasara kila wakati. Adhabu ya dunia familia yake kugonjeka. Adhabu dunia ni kukosa qanaa. Adhabu ya dunia uko na pesa lakini hauoni, hauoni, hauna raha, haulali usiku, stress, ugonjwa tofauti tofauti. Adhabu ya dunia. Akhira nayo ndio hii adhabu yake. Allah anabadilisha ile mali shujaan, nyoka aqraa, ambaye haina nywele, nyoka ambaye kwamba ni kipara. Allah anaibadilisha mali iwe ni nyoka ambaye kwamba ni kipara, nyoka kama ile. Lahu zabibatani, alafu nyoka kama ile atakuwa na alama nyeusi juu ya macho yake mbili. Ulama wanasema akbahi ni mnyama mbaya zaidi mbovu duniani, ndio ile nyoka, anasema maulama wanasema hiyo ndo mnyama ambaye kwamba inatisha zaidi duniani. Ukiona kuna manyoka zinatisha, hiyo ndo mbaya. Ukiona kuna mafisi zinatisha, hiyo nyoka ndio mbaya. Yani wanyama ya dunia, mnyama ambaye kwamba Allah ameicreate ama ameiumba ambaye ni mbovu na ni mbaya zaidi ni hii nyoka. Anasema kwamba Mtume Muhammad sallam, lahu zabibatan, nyoka kama ile itakuwa na alama mbili meusi juu ya macho yake. Yutawiquhu yauma alqiyama, siku ya kiyama nyoka kama ile inamkunja ule bwana, ina roll kwa mwili yake. Thumma yakhudhu, kisha nyoka kama ile itambeba, inambeba mtu kama ile, inampeleka katika moto ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishidqaihi, na upande yake mbili inambeba mtu kama ile. Thumma yaqulu lahu, kisha anamwambia, wakati inamnyorosha mtu kama ile, wakati inamvunja mbavu zake, nyoka inamwambia yule mtu, ana maluk, mimi ndo mali yako, mimi ndo ile madola za mamilioni, mimi ndio ile pesa yako za mamilioni, mimi ndio zile vitu ambazo kwamba umeitengeneza katika dunia. Ana kanzuk, mimi ndio yale vitu ambazo kwamba ulikusanya katika dunia ambazo ni tamu tamu. Thumma tala, kisha Mtume akasoma aya ya Allah, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wasidhani wale watu ambao kwamba wanakuwa wachoyo, bima atahumullah, katika mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika yale ambayo kwamba amepewa na Allah, min fadlihi, katika mazuri yake, pesa, afya, mali tofauti tofauti. Wasidhani ya kwamba wakiwa wako dunia wanajisikia nayo, wanajigamba nayo, wanajifakhiri nayo, huwa khairan lahum, kama ni mzuri kwao, kama ni Allah jalla wa ala amewachagua, wasidhani, bal huwa sharrun lahum, bali ni shari kwao. Mali ni kheri na ni shari. Ni kheri kwa yule bwana ambaye kwamba kila wakati anasaidia na mali yake wale watu ambao kwamba wanahitaji.
Ni kheri kwa yule mtu ambaye kwamba anaenda haji na mali yake kila wakati. Ni kheri mali kwa yule ambaye kwamba anaenda umra kila wakati. Ni kheri kwa yule ambaye kwamba anasaidia familia yake katika ile mali. Ni kheri kwa yule ambaye kwamba mali yake anatumia katika njia ya sawa, na ni shari mali kama hii katika dunia na akhira kwa yule ambaye kwamba ameishika mali yake. Anagonjeka badala yeye mwenyewe anagonjeka, badala aende hospitali ajipima, ananunua Panadol. Wallahi nimeona mtu kama huyo. Nimeona mimi mwenyewe mtu ambaye ni mgonjwa, wallahi mdomo yake inatoa damu, anataka aende ajipime na ni tajiri, ananunua Panadol, anatuma mtoto Panadol dukani. Watoto wake unashangaa vile wanakaa, wanaishi maisha ya chokora. Sisemi kwa kumtukana, la, lakini ni hakika, ni kitu ambaye kwamba ipo, akhi ikhwatal iman, na ni hiyo ni kukufuru neema ya Allah. Allah anasema je ndani ya Quran, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tangaza neema ya Allah ionekane kwa kiwiliwili yako, uonekane kwa familia yako na watoto wako, uonekane katika muamala yako na majirani yako, uonekane katika familia yako. Neema Allah amekupatia, utukufu Allah amekupatia, khairi Allah amekupatia, uonekane kwa nafsi yako. Lakini kama wewe mwenyewe mwenye umechuma mali kama hii miaka 30 unajinyima, utampa nani? Utakuwa mchoyo zaidi, utakuwa mbaya zaidi, utakuwa mali kama ule unakufa kama mali umekusanya katika benki. Maybe inawezekana mali kama hiyo in the end of the day hata familia yako hawatasaidika nayo. Idhan ikhwata al-iman, mjijunge sana. Na nimesikia habari ya mtu ambaye ako katika ghurba, sehemu ambaye kwamba yeye peke yake tu anaishi, familia wako mbali, mali yake unapeleka bank kama kawaida. Kuna kitu inaitwa next of kin. Nani atasimamia mali yako baada ya wewe? Mimi tu. Na yeye akikufa mimi tu. Subhanallah. Then ikhwata al-iman, apatikana mali kama hiyo ukikufa na atachukua serikali, inachukua, inaambiwa mtu hana mtu, hana watu ya kusimamia yeye. Na hiyo pia tumeshuhudia. Then ikhwata al-iman, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah jalla wa ala anakujalia mali yako, jisaidie na mali yako, jisaidie na mali yako na saidia watu wako, vile vile saidia watu ambao kwamba wanahitaji. Ikhwatal iman, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan mali kama hiyo itakuwa ni shida kwa watu ambao kwamba wanakuwa wachoyo katika mali. Sayutawaquna, watafungwa na mali yao siku ya Kiyama, ma bakhilu bihi, kwa yale ambayo kwamba wamekuwa wachoyo juu yake, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama mali kama hiyo ndio ina role kwako, inakupeleka katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bukhari nasimulia. Nikimalizia hadithi ya mwisho, kuna watu Allah Jalla wa Ala amewajalia mali ambaye ni mifugo. Inasimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna mtu ambaye kwamba yeye ni sahibu dhahabin wala fidda. Allah amemjaalia dhahabu na fidda, la yuaddi minha haqqaha, wala hatoi ndani yake haki yake. Haki yake ni sadaqa, haki yake ni zaka, illa kanat, ile itakuwa siku ya Kiyama, yauma alqiyama, safahat lahu sahaifa min nar, mali kama itageuzwa iwe ni makartasi ya jahannam, waliyadhu billah. Fauhma alaiha fi nari jahannam, kardasi kama ile na zaka kama pesa kama hizo zitawakishwa ndani ya moto wa jahannam. Fayukwa biha, vile vile baada ya kuchomwa Allah jalla wa ala atachoma na huyu mtu jamba. Naam, jamba upande wake wa mwili, wa jabina, vile vile upande wake ya uso. Kullama barudat, kila ile pesa ikikuwa baridi ama ile mali ikikuwa baridi, uidat lahu, itarudishwa ndani ya moto. Ikhwatal iman, fi yawmin kana miqdaru, katika siku ambaye kwamba siku kama hiyo kadri yake 50,000 sana, miaka 50,000. Ni wakati watu wako katika uwanja wa moto, uwanja wa yani ya kiyama, watu watachomwa kulingana na madhambi zao, kulingana na ovu zao, kulingana na yale wametenda duniani. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba zaka yao inawachoma, ikhwatal iman. Naam, ikhwatal iman, hatta yuqda baina al-ibad, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahukumu kati ya watu. Naam, fayara sabila, mpaka aone njia yake, imma ila aljanna, ima anaenda upande wa janna, wa imma ila an-nar, au anaenda upande wa moto, ikhwatal iman. Kwa hivyo ni hatari sana. Allah Jalla wa Ala akitujalia ni mzuri uangalie zaka, na zaka si pesa mingi sana, ikhwatal iman, si pesa mingi, wala hautoi kila siku, bali ni kwa mwaka. Kwa mwaka unatoa na in 100,000 2500 peke yake. Kwa pesa ambaye kwamba 100,000 unatoa 2500 peke yake, si pesa mingi, na hiyo ni baada ya mwaka mmoja. Naam, lakini kama pesa inakuingia 100,000 kila mwezi inakuingia na unatumia unaisha, hiyo haidaiwi zaka, bali hiyo ni pesa ambayo kwamba unatoa ndani yake sadaka kama utataka. Lakini pesa ambayo inafanya kazi na hiyo pesa inaleta faida, basi ukiwa pesa kama hiyo unahesabu kila mwaka, hiyo ndio zaka inadaiwa ndani yake, ikhwatal iman. Nikimalizia, Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, fal ibil, hebu ngamia hali yake iko vipi? Mtu hana pesa, hana dhahabu, hana fidda, hana dola, hana pesa ya kawaida, lakini ako na ng'ombe, ako na ngamia, ako na mbuzi, ikoje ya Rasulullah? Mtume akasema, wala sahibu ibilin, hakuna mtu ambaye kwamba Allah amemjaalia ngamia, la yuaddi minha haqqaha, wala hatoi ndani yake haki yake, na haki yake vile vile ni mara mbili. Haki ya kwanza ni halbuha yauma wardiha, ni kukama ngamia kama ile wakati inakuja maji, alafu unapatia maskini ambaye kwamba ya hiyo area. Naam, unakamua mali, yani maziwa yake, alafu unalisha maskini. Haki ya pili ni zaka ambayo kwamba inadaiwa ngamia kama ile. Naam, ila kama mtu hatatoa ndani yake ngamia kama hiyo haki yake, kanat yawm alqiyama, siku ya kiyama itakuwa butiha laha biqa'un qarqar, yani ngamia kama ile Allah analeta katika uwanja ambayo kwamba ni wazi. Au farama kanat, ngamia inaletwa wakati ngamia yako ilikuwa imenona sana, wakati ngamia yako ilikuwa mingi sana. Kuna mtu alikuwa na ngamia 100, ngamia 300, ngamia 1000, lakini baadaye ngamia yake amekataa kutoa zaka, ikakufa tu, ikakufa, ikakufa, ikakuja ngamia 10 ama ngamia 7. Sasa akaanza kusema sasa nitatoa nini? Na wakati ule mbona haujatoa? Sasa Mwenyezi Mungu haangalii hii 5 wala hii 7 leo umebaki nayo, wala hii 10 haangalii, anaangalia ile amekupatia 300, ile 1000 alikupatia. Ngamia inaletwa kama ni wakati ilikuwa nyingi zaidi, wakati ilikuwa imenona zaidi, ndo Allah anazileta. Naam, la yufqadu, wala haikosekani ndani yake minha fasilan, hata ngamia moja, fasilan wahida. Naam, yatauhu, inamkanyaga yule mtu, mtu analalishwa mbele, halafu ngamia inawekwa laini kuanzia ngamia ya kwanza hadi ngamia ya 100 ama ya 300 ama ya 1000. Ngamia inawekwa laini. Kama alikuwa na ngamia na ng'ombe na mbuzi, vile vile inawekwa laini. Haya, yatauhu, inamkanyaga ikhwata aliman, biakhfafiha, na miguu zake. Naam, wayauduhu, inamchukua na meno, biafwahiha, na mdomo wake. Ngamia inamkanyaga yule mtu, na vile vile inamuuma na meno, inamuuma na mdomo. Ngamia ngapi inamtafuna, kila inapotafunwa ngamia ikipita mwili inarudi sawa sawa, tena ingine inafanya hivyo, mwili inarudi sawa sawa, tena inafanya hivyo. Ngamia ya mwisho ikikwisha, tena inarudishwa ngamia ya kwanza tena. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, mpaka katika siku ambayo idadi yake ni miaka 50,000. Miaka 50,000 mtu ngamia 100 inamkanyaga leo yote, leo yote, leo yote. Ikhwata al-iman, adhabu kali sana, subhanallah.
Subhanallah, ni hatari sana. Ikhwata al-iman, Mtume anasema alayhi salam, kullama marra, kile inapopitwa alayhi ulaha, ngamia ya kwanza, rudda alayhi ukhraha, ngamia ya mwisho tena ndio inarudi kwake. Alafu wale ambao kwa wametangulia pia wanarudi. Ikhwata al-iman, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqda baina al-ibad, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahukumu kati ya watu, kisha ndio anaona kama Allah anaweza muhurumia kumuingiza janna, au Mwenyezi Mungu anamwambia malaika wake, vuruteni huyu mpeleke ndani ya moto, wal iyadha billah. Mtume akauliza, ya Rasulullah, utaonaje watu ya ng'ombe na watu ambao kwamba Allah amewajalia yani na mbuzi? Qala, Mtume akasema hakuna mtu Allah amemjalia ng'ombe wala mbuzi ambao hatoi ndani yake haki yake, kama ni sadaka, kama ni zakat, italetwa vile vile katika uwanja ambao kwamba ulio wazi kabisa, hakuna kitu. Analalishwa, haikosekani ndani yake yani mnyama aina yoyote. Kama alikuwa nyama yake ilikuwa na pembe, kama nyama haikukuwa na pembe, kama ni kiwete, kama mnyama aina yote ambaye alikuwa nayo akiifuga katika dunia hii, wanyama wote kama ni ng'ombe na ngamia, zote Allah subhanahu wa ta'ala anazileta. Kisha Mtume akasema alayhi salatu wassalam, tatauhu, inamkanyaga, biadhlafiha, na miguu zake, naam, na nyayo zake, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, inamkanyaga na ile nyayo ya mguu. Ikhwatal iman, kullama marra alaiha ulaha, kila ya kwanza imepita na imeenda, anasema Mtume sallam, rudda alaihi ukhraha, wa mwisho ambaye amemkanyaga ina tena anaanza kumkanyaga na akienda mbele wale wengine wafuatilie. Fi yawmin kana miqdaru, katika siku ambayo kwamba kiasi yake 50,000 sana, miaka 50,000, hatta yuqda baina an-nas, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutoanisha kati ya watu. Fayara sabila, kisha aweze kuona barabara yake, imma ila aljanna, au kwenda peponi na janna, wa imma ila nar, au kwenda motoni. Je, itakuwaje wewe hauna ngamia, hauna pesa, hauna ngamia wala hauna ng'ombe, naam, lakini Allah amekujalia farasi. Farasi leo farasi yetu ni nini? Magari na vitu ambazo kwamba zinapandwa yote inaingia ndani yake. Mtume akauliza, Rasulullah, itakuwaje mtu Allah amemjalia khail, farasi? Akasema farasi ni aina tatu. Mtume sala akasema mtu ambaye kwamba farasi moja inakuwa juu yake dhambi, farasi ya pili itakuwa itamsitiri na itamsitiri kutokamana na moto wa Jahannam, farasi nyingine ya tatu anapata naye thawabu ambaye kwamba haiwezi ikahesabika, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farasi ya kwanza, ikhwatal iman, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ambaye inakuwa ni dhambi juu ya mtu ni farasi ambayo mtu amefunga kwa sababu ya kujifakhiri na watu. Umenunua Prado, umenunua Pajero, umenunua gari kubwa, lakini yako lengo ni kufakhiri na watu, kukanyaga na maskini, kuonyesha wivu watu, si kwa ajili ya kujisaidia na kusaidia watu. Familia anakuambia, jamani, mtu wangu ni mgonjwa, nisaidie na gari yako. Naambia bana, wewe maskini atakanyaga aje gari yangu? Farasi mtu ambaye kwamba anafunga kwa ajili ya kufakhiri na watu, yani opposite yake ni gari mzuri ambao Allah amekujalia, ambaye Mwenyezi Mungu amekupa, na wewe husaidii na watu. Umenunua kwa sababu ya kujionyesha, umenunua kwa sababu ya kufakhiri, umenunua kwa sababu ya kukanyaga Uislamu. Basi farasi kama hiyo fahiya lahu wizr, inakuwa dhambi juu yako, inakuwa dhambi juu yako na si mzuri. Wa ama allati hiya lahu sitr, ile farasi ambayo kwamba inakuwa ni sitr kwako, inakusitiri wewe, sababu unakimbia na ile farasi huku na pale, hauombi tena watu. Na vile vile una sitiri na Waislamu ambao kwamba wanataka usaidizi. Ni farasi ambao kwamba inakuwa vipi? Anasema fahia, na hiyo farasi ni farasi ambao kwamba mtu wake rabataha fi sabilillah, ameiweka katika njia ya Allah. Ukasema ya Rabbi, hii mali umenipatia nitajisaidia nayo, nitasaidia na Waislamu. Mtu amekuomba gari yako, unampatia driver, kimbiza hospitali.
Mtu amekuomba anataka jambo fulani, jamani peleka mtu mahali fulani. Kuna sherehe ambayo kwamba ya harusi, wewe mwenyewe unaingia unasaidia na Waislamu. Na katika vitu zako pia unajisaidia. Wakati wa uko busy na vitu zako, watu wakikuomba ukisema kwamba jamani niko busy, that's no problem, hamna shida, sababu gari yako iko kukusaidia wewe. Lakini wakati haisaidii wewe wala haisaidii mwingine, hapo ndio shida. Hiyo itakuwa inakusitiri na inakusitiri na moto wa Jahannam, kwa sababu wewe unajisitiri nayo na vile vile unasitiri na Waislamu. Lakini farasi ambaye kwamba inakuwa thawabu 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 ambaye haina kifana ni farasi ambayo kwamba ni gani? Allati rabataha fi sabilillahi li ahli alislam, ni kitu ambayo kwamba umepatia Waislamu. Leo ukanunua gari ukasema kwamba hii ni gari ya janaiza, umeandika waqf lillah, haikanyagi mchanga wala matope wala maji wala mahali popote. Kila kitu ambaye kwamba gari kama inakanyaga inakuwa ni hasanat kwako, ni thawabu tupu kwako. Kama ni farasi, nyasi haikuli, ikikula nyasi yale haja kubwa ambayo inatoa na haja ndogo yote inakuwa ni thawabu tupu. Opposite ni gari umeweka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakfu lillah, inasaidia Waislamu, inafanya da'wa katika Kisii, inafanya da'wa katika nchi nyingine, inafanya da'wa katika sehemu nyingine. Basi ikhwatal iman, ipandwe ama isipandwe, yani itembee ama isitembee, lakini gari ni wakfu. Mara nyingine gari umefanya wakfu lakini hakuna maiti, lakini ile gari thawabu yake inaendelea. Ikhwatal iman, imebeba watu, haikanyagi matope wala milima wala mabonde. Ile thawabu ambayo kwamba yani ile ardhi ambayo kwamba imeikanyaga, thawabu yake unaipata. Kilomita ambayo kwamba gari kama ile inakanyaga, thawabu yake unapata. Ikhwatal iman, hiyo ndio ajr na thawab iliyo kubwa ambayo kwamba inapatikana katika sadaqa ya waqf. Idhan ikhwatal iman, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuweze insha Allah ta'ala kutoa sadaqa zetu na tuweze kutoa zaka zetu ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukurubisha kwake insha Allah ta'ala. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، إخوة الإيمان، hii yote ni kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kukuweka hamu ya kutoa sadaqa, hamu ya kutoa zaka, ili tuweze kupata ridha ya Allah, janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu leo kila mtu ako kazi, kila mtu, everyone, kila mtu ako kazi, iwe ni kazi ya aina gani. Kama ni kazi ya ofisi uko kazi, kama ni kazi ya duka uko ndani ya kazi, hata kama uko kazi ya kubeba beba uko ndani ya kazi, uko kuchuma, uko kutafuta. Unatafuta nini? Riziki ya kukula. Unatafuta nini? Riziki ya kuweza kulipa karo ya nyumba unaoishi ndani yake. Unatafuta nini? Riziki ya kulea na watoto wako. Unatafuta nini? Unatafuta riziki ya kuweza kujihifadhi na kujikinga ili kwenda kuombaomba. Unatafuta kila mtu, na kila mtu ana target yake, kila mtu ana lengo yake, kila mtu ana hisabu yake. Basi vile ambao uko kufanya bidii kutafuta ya dunia, tutafute ya akhira, tutafute ya akhira. Umri hatujui tumepewa ya kiasi gani, tunaweza fika kesho au kesho kutwa au mwezi ujao au mwaka ujao, hatujui. Basi haya masiku tuko nayo, khali nastathmir, wacha tuifanye ndani yake mavuno mzuri ambaye inamfurahisha Mola yetu Subhanahu wa Ta'ala.
Inamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku tukilala tunalala kama Allah amefurahi na sisi. Mchana tukiamuka tunaamuka kama Allah amefurahi na sisi, kwa sababu tunajisaidia na vile vile tunasaidia watu wetu. Wa ala hadha biidhnillahi ta'ala, Ijumaa ijayo tunaishi na ile mada ambayo kwamba kabla ya kuanza zaka tumewacha katikati, ambaye inasema ya kwamba matunda ambayo inapatikana kwa uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala. وعلى هذا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.
الله يا الله.